Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Rwanda. Huu si mwingine ni Buffalo Striker MK14, ni moja ya washambuliaji tishio sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Aliweza kuingia katika kikosi cha Simba mnamo mwaka 2018 na mpaka sasa huu ni msimu wake wa tatu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa stori ambayo tumeweza kuipata ni kuhusiana na mchezaji huyu kumaliza mkataba wake na Simba Sports Club mwishoni mwa msimu, na tumeweza kuthibitisha kupitia kwa wakala wa Meddie Kagere, ambapo wakala wa Meddie Kagere ni moja ya watu ambao wanasimamia anayemsimamia mchezaji Meddie Kagere anayefahamika kwa jina la Patrick Kagumba, ambapo wakala huyu tunaona kwa upande mwingine ni wakala ambaye ameweza kuingia katika mzozo na baadhi ya makocha ambao wanamweka benchi mchezaji Meddie Kagere katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe Patrick Kagumba alishai kugombana na kocha wa Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Steven Van der Beek na kumlaumu kwa nini Meddie Kagere achezi, kwa sababu ukiangalia Meddie Kagere ni mchezaji ambaye anashinda sana, lakini baada ya hapo Kagere akaanza kupangwa. Vile vile tumeweza kushuhudia Patrick Kagumba ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumsisitiza Didier Gomes Da Rosa amtumie Meddie Kagere katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa ifahamike wakala wa Meddie Kagere Patrick Kagumba amesema hivi: kama klabu ya Yanga inahitaji huduma ya striker Meddie Kagere, basi wanakaribishwa kuzungumza kuhusu kukamilisha dili hilo kutokana na mkataba wa Meddie Kagere na Simba kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Ni maneno mazito haya ya wakala wa Meddie Kagere Patrick Kagumba. Ameweza kuthibitisha kwamba mkataba wa Meddie Kagere na timu ya soka ya Simba unaelekea ukingoni na ameweza kuwakaribisha Yanga kupata huduma ya mchezaji Meddie Kagere, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukiangalia ana uwezo mkubwa, japokuwa ana umri wa miaka 34, lakini kwa sasa ni mchezaji ambaye hutoacha kumtaja katika wachezaji ambao ni tishio katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia tokea alipojiunga na kikosi cha Simba Sports Club mwaka 2018 2019 aliweza kutwaa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Bila kusahau aliweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na aliweza kuipeleka timu ya soka ya Simba hatua ya robo finali katika mwaka huo. Baada ya hapo 2019 2020 aliweza kuibuka tena mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, na sasa msimu huu tunaona anakamata nafasi ya tatu kwa wafungaji, japokuwa hajapata muda mwingi wa kucheza, lakini still bado anashinda sana kwa maana kwamba ameweza kuzifumania nyavu mara 11 na ni mfungaji wa tatu katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kutokana na uhaba wa namba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi wakala wake Patrick Kagumba ameweza kuwakaribisha Yanga mezani, wasogee waongee biashara, kwa sababu wanaamini Meddie Kagere bado ana uwezo mkubwa wa kucheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa Yanga nao ukiangalia wana uhitaji wa striker, kwa sababu ukiangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Razak na Michael Sarpong, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga tayari washawaterminatia mkataba ama mikataba yao inaelekea ukingoni. Ukimwangalia Fiston Razak kwa upande mwingine aliweza kusaini mkataba wa miezi 6 na Yanga hana mpango wa kumuongezea mkataba. Kwa hiyo huenda hii ikawa nafasi ya Yanga kumchukua Meddie Kagere, striker ambaye anafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Dondosha maoni yako, usajili wa Meddie Kagere kutua Yanga wewe unauunga mkono kwa asilimia ngapi? Kwa sababu ukiangalia Meddie Kagere ni striker ambaye anapambana sana anapokuwa uwanjani. Je, kama ni Simba unashauri vipi? Na kama ni Yanga unaupokeaje usajili huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.